الإصباح يا خالق الأرواح حقق لنا النجاة أدعوك يا رحمن يا بارئ الإسلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa VOP TV Online, leo tumeamua kukuleteni kipindi chenu pendwa cha watoto na Ramadhani. Kwenye kupita pita kwetu tumeamua kuja chuo cha Hadiyatul Islamia kilichokuwepo kwa Alinatu, na dhumuni la kipindi hichi cha watoto na Ramadhani kuja kuona mafundisho mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, watoto wanajifunza nini ndani ya vyuo vyao na wanataka kutufundisha nini sisi ambao tupo nje ya vyuo ama tupo majumbani? Asante sana, usiondoke, baki nami Zainab Ali Zuberi kutoka VOP TV kwenye mafundisho ya watoto na Ramadhani. Karibu sana. Mie hapa nina kiswali changu kimoja, mtanijibu? Mtanijibu? Haya, kwanza mimi nataka ajitokeze kwanza ukhti aje hapa anisimamie ukhti. Unaitwa na
Haula.
Haula? Haula nani?
Haula Hassan.
Taja majina yako yote basi mama akusikie.
Haula Hassan Bakar Ali Mdigo.
Mashallah, mmemsikia jamani alivyojitambulisha mwenzenu? Hebu mpongezeni kwa sababu nimependa. Haya. Si ndio kwa mnasema mashallah, mashallah, jazakallahu khair. Ya nyumba Jida. Asante. Unakaa wapi shoga yangu kwanza? Ukhti wangu unakaa wapi?
Walinatu.
Walinatu. Unakaa wewe na nani?
Mie, mama, baba, dada, kaka.
Wote. Sasa mimi nataka nikuulize swali langu kidogo, utanijibu? Kweli utanijibu?
Ehe.
Hebu mimi nataka unisomee bismillahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mashallah, jamani mmesikia mtoto mwenzenu huyo? Mimi nilikuwa nataka nisomee bismillahi tu, si nimekwambia ni kama sina maswali magumu. Nawapendeni sana watoto eh. Mnakuja chuoni kujifanya nini? Kujifunza na kusoma. Sasa na mimi nataka leo mwafundishe watoto wenzenu namna ya kufanya nini? Ya kusoma.
Kusoma.
Mwenzenu nimemsikia akasema bismillahi rahmani rahim. Sasa mimi nimemuuliza huyu kwa sababu nimemuona mdogo mdogo, nataka atoke kidogo mtu mkubwa mkubwa anijijua mie ukhti au shekhe na akili anitafsirie maana ya bismillahi rahmani rahim. Haya jamani, tunataka kuendelea na bismillah, yani tafsiri yetu ya bismillahi rahmani rahim. Shekhe wetu hapa leo atatuelezea maana ya bismillahi rahmani rahim. He, tuambie maana yake.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Mpongezeni jamani ustazi wetu. Jazakallahu khair. Jida jida jida, mashallah. Vizuri sana eh. Mimi nataka watoto ambao wako very unique, wana akili eh. Mama akikuuliza leo umesoma nini, unamjibu sawa. Mtoto mzuri ni yule anayesikiliza masomo yake kwa wakati na kupitia kile alichofanya nini, alichofundishwa sawa. So skuli tuna chuoni, mimi nakutegemeeni nyie ndio mje mtusomeshe sie, sawa. Swali langu linakuja hapa, kuna nguzo ngapi za imani? Kuna nguzo ngapi za imani? Jamani, nimepata maukti na maustadhi. Unataka wewe ukti? Njoo ukti wangu. Mashallah, mpaka nimeitwa jamani ukti. Hey, kipenzi, ujambo? Unaitwa na
Nusaiba.
Msaiba nani?
Nusaiba Abdillahi Karini Abdalla Juma.
Mashallah, jamani, ndio mtu anapotakiwa ajitambulishe, sawa? Mjifunze kutoka kwa ndugu yenu ama dada yenu, sawa? Unakaa wapi?
Nakaa kwa Alinatu.
Unakaa na nani nyumbani?
Mama, baba, kaka na ndugu yangu mwingine.
Na ndugu yako mwingine? Oh, kwanza nataka uniambie leo umefunga ngapi leo?
Nimefunga ya 6.
Jamani, kobe langu mmeliona hili. Msimwite kobe, hawezi bado mdogo, ila atakuwa anafunga zote kama wanavyofunga watu wengine. Nusaiba, ukhti wangu, usikuta ukhti.
Mtaka.
Unataka?
Ehe, ili mimi nikuite ukhti, nataka unijibie lile swali langu uloniita ukhti, ukhti mie. Sawa? Ehe, kuna nguzo ngapi za imani?
Nguzo za imani ni tano.
Nitajie.
Ya kwanza kufunga swala, ya pili kusimamisha swala, ya tatu kuswalisha swala, ya nne kuzingatia swala, na ya tano
Kuswali.
kuswali.
Kuswali eh? Mashallah, jamani mpigeni makofi. Mashallah. Jamani, katoka ustadhi wangu kasema mie sikubali kushindwa na mwanamke. Au wanaume mnakubali kushindwa nyie? Hawakubali. Kaniambia mie sikubali kushindwa na mwanamke, roho yangu mie iridhike, nataka nende nikashindane na nani? Na mwanamke. Ehe, kwanza nataka uniambie unaitwa nani?
Naitwa Irfan Abedi Bakari Mfaume.
Mfaume. Jamani, nimemsikia mtoto wa Mfaume huyo? Umemsikia eh? Hivi ndio mtu anataka, unaulizwa unajibu swali moja, unaulizwa jina unajibu maswali yote, yani jibu lako lote unajibu, sawa? Unakaa wapi?
Kwarara.
Kwarara. Jamani, mnaona Mwenyezi Mungu anasema itafuteni elimu hata ikiwa wapi? China. Unaona mwanzo nikatoka Kwarara kaja kwa Alinato anatafuta nini? Elimu. Tena so wewe unakaa hapa na hapo huji chuoni, sivyo? Sawa? Mjifunze kutoka kwake na msifikie hapa tu, muende mbali mbali sana mkaitafute elimu, sawa? Naambie ustadhi wangu, umesema hukubali kushindwa na mwanamke, nipe vitu vyako, nataka unitajie nguzo tano za imani.
Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume yake,
Ehe. Aha.
kuamini kadari zake, kuamini siku ya mwisho.
Mashallah. Hebu nipongezeni kwanza ustadhi wangu. Jamani, ustadhi wangu kanijibia kama navyotaka. Hivi ndo mwanamume anatakiwa afanye nini? Asimame na awe sawa. Lile swali langu nilokuwa nataka kumuuliza ukhti wangu hapa, ukhti wangu atanielezea swali langu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio utanijibu? Kwanza unaitwa nani?
Ranim Khalifa Amr Said Sud.
Mashallah, mnasikia jina lilivyotamkwa hilo? Ranim. Mtu unatakiwa ukiulizwa jina lako unajibu kwa ukamilifu, sawa? Ehe, unakaa wapi shoga yangu?
Walinatu.
Walinatu, unakaa na nani?
Baba, mama, dada, kaka.
Wote unakaa nao hao. He, jamani, anakaa na familia yake yote. Hivi ndivyo unavyotakiwa kusema unakaa na watu wako. Tuseme nakaa na mama, unataja watu wenu wote. Hivyo ndio mtoto mzuri anatakiwa awe. Sasa mimi shoga yangu Ranimu, nataka unifahamishe kitu cha unajua mie ukti wako na wanaokutizama wengine hawajui kutia udhu. Mimi nataka unifundishe jinsi ya kutia udhu tu ukhti wangu, sawa? Utanifundisha? Haya, sawa, tuanze. Unaanzaje kutia udhu?
Unaanza hivi,
Ehe.
alafu unafuatia hivi, alafu unatema, alafu unakuja usoni, alafu unakuja mikononi,
Ehe. Ehe. Mkono mmoja tu au yote miwili?
yote miwili, alafu unakuja nyweleni huu,
Ehe. Nyweleni au kichwani?
kichwani, alafu unakuja masikioni, alafu unamalizia miguuni yote.
Ehe. Ehe. Unamaliza na miguuni kote. Mashallah, jamani, mpongezeni mwanafunzi mwenzenu. Ehe. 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 Jida, jida, jida. Mashallah, mashallah jamani, ukti wetu katuelezea vizuri udhu unapotiwa eh? Asa mie Nimejiuliza, sawa, shajua kutia udhu, nimeambiwa kutia udhu unaanza hapa mpaka hapa. Mimi nataka atokeze ustadhi mmoja tu anaambie vile nikiwa natia udhu natakiwa niseme maneno gani, kwa sababu kwenye udhu kuna viungo vingine vya sunna na vingine vya faradhi. Yule shekhe wangu aliniambia mimi najua kuvitaja viungo vya faradhi na vya sunna, akanambia mimi hapa, akanyanyuka mwenyewe juu. Kama mchuoni kuna wanafunzi mabesti wenyewe wanajiita wana akili. Kwa mimi hapa nataka nione shekhe wangu ananitajia viungo vipi vya faradhi na viungo vipi vya sunna, tena huku akiwa ananionyesha. Sawa? Ehe, kwanza unaitwa nani?
Hamis Hassan Hamis.
Hamisi Hassan. Hamisi, unakaa wapi?
Kwalina.
Walinatu. Mimi nataka kwanza doa ngapi leo?
19.
19. Umefunga zote? Mashaallah jamani, mnamwona mwenzenu kafunga zote 19. Hebu pigeni kwa makofi.
Mashallah, jazakallahu khair, na Mungu atupe heri, na sisi atupe heri.
Samilu jida jida jida.
Mashallah, Allah.
Haya, mimi nataka unifahamishe hivyo viungo vya faradhi ni vipi na viungo vya sunna ni vipi? Ehe.
Viungo vya suna mkononi, mashikioni na kichwani.
Kichwani. Ehe.
Faradhi miguuni, mdomoni,
Na wapi?
Masikioni
Na masikioni. Jamani, kajaribu mmemwona, na mikononi.
na mikononi.
Mnamwona mwenzenu jamani, unatakiwa hata kama kitu hukijui, unaambiwa kujaribu ni moja ya funzo moja kubwa sana katika nini? Elimu. Sawa? Msimuone kakosea mwenzenu, kajaribu ndo anasoma, na nyie mjifunze kupitia kwake. Hebu mpongezeni kwanza mwenza shekhe wangu.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khair, na Mungu atupe heri, na sisi atupe heri. Jamilu jidda jidda jidda, mashallah.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.